Waandishi wa habari, karibuni leo tena kwenye ofisi zetu za TAKUKURU mkoani Rukwa, ambapo leo tunatoa taarifa kwa umma kupitia nyie waandishi wa habari. Ni taarifa ya utendaji kazi wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa kipindi cha miezi mitatu ambayo ni kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2022 mpaka mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo taarifa yetu inalenga kipindi hicho. Ndugu wanahabari, taarifa yetu ya leo ni kwamba TAKUKURU imekagua miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 14.9 kama kichwa cha taarifa yetu sasa. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miezi mitatu ya mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2022, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kupitia madawati ya uchunguzi na mashtaka, uzuiaji rushwa pamoja na elimu kwa umma. Kwa upande wa dawati la uzuiaji rushwa ni kama ifuatavyo. Katika kipindi hicho tajwa, tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi 14 ya ujenzi ambayo ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 14 milioni 941 laki moja na elfu kumi na 497 na senti 47. Lengo ikiwa ni kujua kama kweli fedha iliyotumika inalingana na kazi iliyofanyika. Kati ya miradi hiyo 14 iliyokaguliwa, miradi mitatu ilibainika kuwa na kasoro kama ifuatavyo. Kati ya miradi 14 iliyokaguliwa, miradi mitatu ilibainika kuwa na kasoro kama ifuatavyo. Miradi hiyo mitatu ambayo ilibainika kuwa na kasoro nahitaji. Kuna mradi wa ujenzi wa chumba cha wagonjwa mahututi ICU kwenye hospitali ya wilaya ya Kalambo. Mradi huo una jumla ya shilingi milioni 250. Tatizo lililobainika ni kwamba kulikuwa na hitilafu katika uwezekaji wa bati uliosababisha jengo kuvuja. Hatua iliyochukuliwa ni kwamba ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kalambo ilishauriwa kufanyia marekebisho sehemu zote zenye kasoro na ushauri huo umeshatekelezwa. Mradi wa pili uliobainika kuwa na kasoro kati ya miradi 14 ni mradi wa ujenzi wa majengo ya mochwari, theater na surgical meli katika hospitali ya wilaya ya Nkasi. Tatizo lililobainika ni kwamba mradi huo umesimama kutokana na kutokuwepo kwa vifaa vya ujenzi kwenye eneo la mradi, lakini tulibaini kwamba vifaa hivyo vilishanunuliwa, lakini kwenye eneo la mradi havipo. Kwa hiyo tulianzisha uchunguzi ambao bado unaendelea ili tuweze kufahamu tatizo ni nini. Mradi wa tatu ni mradi wa ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Sumbawanga iliyopo Isofu. Hii ni hospitali ambayo ipo kando kando ya barabara kwenda Kalambo ukitokea hapa Sumbawanga mjini. Mradi huo una jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 550, ndio jumla ya thamani ya mradi kwa fedha ambazo zimeshatumwa kwenye ule mradi. Tatizo lililobainika ni kwamba vifaa vya mradi, kuna tatizo la vifaa vya mradi kuhamishiwa kwenye miradi mingine tofauti na lengo la mradi, hivyo imepelekea kukwama kwa ukamilishaji wa mradi huo. Hatua iliyochukuliwa na TAKUKURU ni kwamba tulianzisha uchunguzi. Uchunguzi huo bado unaendelea na tutakayoyabaini tutawaarifu pia kwenye kipindi kijacho. Kuhusu uchambuzi wa mifumo ni kama ifuatavyo. Ili kuboresha mifumo mbalimbali ya utoaji huduma kwa wananchi, Katika kipindi hiki, TAKUKURU mkoa wa Rukwa iliendelea kufanya chambuzi za mifumo 4 katika halmashauri zote za mkoa wa Rukwa kama ifuatavyo. Tulifanya uchambuzi wa mifumo kwenye uendeshaji wa asasi za kiraia AZAKI. Tulifanya uchambuzi katika mifumo ya msamaha ya huduma ya msamaha wa matibabu kwa wazee walio na umri wa miaka 60 na zaidi. Pia tulifanya uchambuzi wa mifumo kwenye huduma za uendeshaji wa masoko ya biashara, na pia tulifanya uchambuzi wa mifumo kwenye matumizi ya force account katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo serikalini.